Masha, mambo mzima?
Poa, niambie. Kama kawa.
Nakuona leo timu Lamata in the building.
Yaani sina ubabaifu mimi, yani sio timu Lamata tu. Yaani mimi ni mchezaji wa Lamata.
Namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8 pale uwanjani anakaa wapi pale?
Namba 8 wewe subiri utaona wewe utavoingia cha kuzalisha watu. Wewe tulia utaona magoli nitakayoyafunga manake nitapiga.
Lakini unaonaje mwendelezo wa ushindi na kucheza vizuri kwa sababu timu ya Lamata inaonekana ina kiwango
Wewe wata kweli mpaka sasa hivi sikufichi. Lamata ni namba mpaka, yani Lamata ni namba 1, Lamata ni namba 2, Lamata ni namba 3, Lamata ni namba 4, mpaka 5 na 10 yote ni Lamata.
moja. Unawaambia nini wakina Whozu na Ndaro leo?
Ninachowaambia au sasa timu tu za wachekeshaji au ni cheka tu. Huyo Osna kaamua kuingia kwa wachekeshaji. Ana lolote. Wanacheza wachezaji wenyewe wanacheka cheka tu nani uwanjani muda wote, wasubirie sisi.
Leo mmejipangaje leo?
Leo wewe mwenyewe unajua kwamba Lamata Village ikifunga inafunga magoli manga 5 6.
Maana tunaonaga vigoma.
Sasa leo tukiwafunga 10 si haba, hata 10 tutawafunga.
Lakini
Yaani sisi kufunga ushindi ni lazima.
inasemekana mnalogaga sana mambo ya uchawi.
Hatuna mambo ya kuchai. Kwanza kuloga nani asologa na wewe? Kila mtu ana mganga mkubwa tunaye katika timu, umuone nani wewe?
Bila nani?
Love.
Kweli jamani, Love wa Jua Kali mnamwita mganga?
Love wa Jua Kali ndo mganga wetu.
Acha.
Akisema anafunga shindi anaifunga. Yaani ni mechi ya leo ni shindi li. Hatuna mbambamba, hatuna magabiti. Mambo tumeyanyoosha wa.
Lakini
Na tukiwaona wanafanya fujo wajue. Kwa sababu tunacheza Lokole anachezea kule, mimi nachezea huku, Love anachezea huku. Wakifanya fujo tu mimi nitawazima. Hawataongea hivi tu. Hawaongei.
halo. Napenda pia Lamata amekuwa na mshikamano mkubwa sana kwa wasanii tofauti tofauti. Tumeona timu yake ukiachana na wachezaji, wasanii.
Lamata yeye ameshajitengeneza kwa kila kitu. Yaani yeye anajitegemea. Ana wachezaji, ndio maana kama inaitwa Lamata Village. Tamthilia, yani kila kitu. Ana ubabaifu ule kashavuka. Akili nyingi.
Lakini unasemaje juu ya ile ambapo Ali Kiba ndo ameanzisha huu mchongo na kuwakutanisha wasanii? Tumezoea kuona wasanii kwenye miziki wakiwa pamoja, lakini amekutanisha wasanii kwenye njia engo ya tofauti kabisa, lakini tunaona wasanii wakubwa wanakuja. Unalionaje?
Ni kweli kabisa, naona ni vizuri sana Ali Kiba pia apewe maua yake. Amefanya vizuri ya mpaka sasa hivi watu wote tunakuja hapa tuko tunajimuika, watu mbalimbali pia tunakutana na mashabiki zetu hapa. Kiukweli ni kitu kizuri sana.
Lakini mimi naweza nikajiuliza au mtazamaji, tunaona watu wa Wasafi mpo hapa kama wewe Masha Love, tunajua familia ya Wasafi kabisa. Juma Lokole, Ricardo Momo kakake Diamond. Mbona Wasafi timu haipo?
Huu ni mchezaji, huu ni mpira, huu ni mpira kakaangu. Watu tunakuja kuangalia mpira. Hakuna hapa mambo ya timu, hakuna nini. Au wasemaje Daesh? Eti hapa kuna mambo ya timu, eti hapa Wasafi hawa si nini?
Hatujaona timu ya Wasafi, lakini tunaona ndugu zake Diamond.
Wote wanachezaga, labda uangalie. Wanachezaga. Yaani sisi tunakuja kuangalia mpira hapa, tuna ubabaifu.
Watu wanajiuliza bwana, tumeona Clouds, tumemwona Harmonize, Mario, lakini mbona akina Diamond kwa hata kina Lava Lava kidogo akina Mbosso.
Wamecheza juzi Wasafi hapa.
Timu yao inaitwaje?
Washafungwa goli 3. Washafungwa goli 3. Mnajichukua video za ushindi tayari wameshafungwa goli 3.
Hao akina nani?
Peleke kamera huyu.
Hao akina nani?
Washafungwa goli 3. Mshafungwa goli 3 tayari.
Danzeli njoo bwana.
Tayari anaona aibu. Huyo si King Kiba, King Kiba. Ao! Ao! Ao, washafungwa goli 3.
Masha. Lakini tukiachana mambo ya mpira hivi, michezo ndugu yangu unacheza rafiki yangu? Upate mambo ya michezo upate.
Kakangu mimi mambo ya habari za michezo sitaki uniambie, sijazoea na sio mambo yangu. Mchezo huu nacheza kwa hela ipi nilokuwa nayo? Matangazo yangu yanahesabika tu 20,000 20,000. Mchezo inatosha. Tuko mpirani, michezo ya nini? Hata meneja anasema hapa.
Haujawahi kucheza kabisa michezo.
Mimi mambo ya michezo sina kwanza. Mimi mwenyewe tu hapa nilipo najiogopa hata hela ya mtu kula sitaki. Sababu mtu sitaki hata nikopeshe. Sababu pia nikikopesha naweza nisilipe. Tabia hiyo ninayo.
Ili linaloendelea kwa Nicole umelichukuliaje ndugu yangu? Unajua mtu wa mitandao umelikutana nalo ili Masha.
Wewe tuangalie mambo ya mpira, mambo ya Nicole mimi sitaki yako. Mbona unanitafutia shindi tu? Sitaki.
Masha. Juma kaongea kwake.
Nani?
Juma Lokole
Amesemaje?
kaongea kwake.
Mimi sitaki hayo mambo ya Nicole sasa hizi. Nicole mwache na shindi zake mwenyewe, akutumwa. Hapa mambo ni ya RUSHYNAH na Hamisa Mobetto. Hatakiwi kwanza pia. Ya nini? Tuko mpilani.
Interview ishi.
Lakini RUSHYNAH unajua kaonekana kama alikuwa anamcheka mwenzake na kwa kama sio vizuri, kama yani kama alikuwa anamngonga vile kwa naye kwenye harusi.
Au ni mabif nini wanaita? Kuna neno la Kiingereza hapa lipo.
Yaani kama watu hawaelewani.
Ile watu wale walikuwa marafiki wa Kiingereza nalitafuta.
Friendship, best friend, BFF.
No. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Yataisha wenyewe wataongea, yataisha. Hawana shida, wataelewana.
Lakini hiyo unaona sawa kwa wanawake, inaonyesha kama wanakuwa wapendani labda hivi.
Ombe dua.
Inadhihirisha ile kauli kwamba wanawake hampendani.
Ndio ujue anakuwa mtu uishi kwa akili.
Kama unamuonea wivu labda Hamisa.
Mimi sitaki kuingilia popote kakaangu, yaisha.
Masha, lakini wewe ndoa lini?
Mimi sina, mimi niko tu tunafurahishana, hatuna mambo ya kuoana.
Wewe na Mose Iyobo hamna ndoa pale, tusitegemee.
Ndoa msitegemee kabisa. Ndoa hamna, tunafurahishana tuko wenyewe, tunacheza kibaba baba, kimama mama, vikopo, T P P P P, kidele, ndio hivyo. Mambo ya kuoana hakuna, tunafurahishana tu.
Mtoto.
Mtoto atatoka wapi? Kizazi nimekulia, nimekaangia chips mayai nimekula.
Haya Masha, mimi nikuache, nasubiria sana mechi yenu bwana Lamata.
Haya poa, good.